Okay, tunaendelea pia na episode hii hapa. Hii ni kutengeneza sasa siti za ndani ya gari. Kwenye hizo siti naanza Shift A na add cube. Sasa hii gari ni vintage, gari fulani hivi za kizamani ambazo zilikuwa unatengeneza siti moja ilikuwa inasambaa kwenye kiti cha dereva mpaka cha passenger. Kwa hiyo nitafanya hivyo hivyo. Hapa ipo, hii ndio itakuwa siti ya kukaa. Alafu ngoja ni scale kidogo chini, then Control R na add loop cuts mbili, scale hii inakuja huku, inakuja mpaka hapa, na hapa pia na add loop cuts mbili na scale y axis mpaka hapa. Baadaye tutakuja ku apply ile multi resolution, itatupa msaada mwingine wa ziada. Alafu shift D kuduplicate hii, then na rotate x axis 90 degrees, then G z axis mpaka hapa, G naleta mpaka hapa. Then na add hapa hivi hii siti ya dereva kuna namna huwa ilikuwa huwa inatakiwa ipande juu kidogo. Kwa hiyo nitaweka loop cuts mbili, nachukua hii G mpaka somewhere here. Yes, mpaka hapa naona imeshakaa iko poa. Kwa hiyo nita select hii, nita scale kidogo y axis mpaka hapo. Sasa hapa tu add multi resolution tuone itakuwa na sura ipi. Tuna add multi resolution, tuna subdivide mara ya kwanza, tunaona imekaa vipi. Aha, sasa hii inatakiwa ibend kidogo. Rotate x axis nani sana mpaka hapo. Hii kona yake huku, ngoja hii inatakiwa niisogeze kidogo ndani, na hii G X axis mpaka hapa. Tukifanya hivi, yes, na upande huu tukiselect, ngoja hii nizitoe nje kidogo, hii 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 na hii, hii sio lazima sana. Then G mpaka hapa tuone inakuwaje. Yep. Alafu hii sasa ndio G, tukisogeza kidogo hapa, alafu tukasogeza juu. Mpaka hapo siti ya gari imeshakamilika na smooth shader smooth tayari. So far naenda kuifix hapo ndani ya gari ambayo G Y G X axis. Kama wewe utakuwa umetengeza gari la kisasa zaidi, maana itabidi utengeze siti moja moja, unafuatisha tu reference ya gari yako ulivyoitengeneza, basi sio ngumu sana. Mbele G inatakiwa isogee x axis kidogo, alafu na scale down mpaka hapa. Namba 3 hapa. Hii inatakiwa irudi nyuma kidogo hapa. Bado kidogo, ngoja ni editie huku na scale mpaka hapa tuone imekaa vipi.
At least hapa iko kitaalamu zaidi. Ukitaka kuongeza tu mbwembwe labda kidogo, naweza nika extrude ile huku hii faces za chini huku, ili tu isionekane imehang, lakini kama ni unatengeneza movie, maana yake hakuna mtu atakayeona huku, unaweza ili isipotezee muda. Lakini kama unataka kufanya kwa ajili ya showcasing, sio mbaya ukafanya uka extrude zaidi. Je, niangalie kwa nje hivyo. Kwa hiyo nita extrude mpaka hapa, yes. Mpaka hapa tayari iko vizuri. So kitu kingine cha ku add quick ni review mirror. Hii labda tuirename nini, viti. Hii bado inaitwa plane, nikaita labda body. Okay, sio mbaya. Okay, review mirror, nakuja na add plane G Z na scale down, then na extrude mpaka hapa, G mpaka hapa, then na extrude scale. Scale axis, scale axis mpaka hapa, then G Z axis. Okay, extrude scale, extrude mpaka hapo. Okay, hapa extrude scale, then mpaka hapa, then extrude mpaka hapo. Okay, na add loop cut mbili. Okay, mpaka hapa, labda tuna extrude scale kidogo, but sio kwa muhimu sana. Review mirror iko tayari 90 degrees na rotate 180 degrees. Yani iangalie, nimekosea, takiwa iangalie nyuma. Aha, inakaa hapa hiyo review mirror, alafu nirudishe hivi. Then G mpaka hapo, ni scale kidogo. Sasa hapa ni extrude hivi na extrude hapa na add. Then hii hapa na scale. Yeah. Extrude. Imekuwa pana sana, mbona sikutaka iwe pana namna hii. Okay.
Okay, mpaka ni scale mpaka hapa, yes. Perfect selection G mpaka itakapopotelea ndani huko. Haya, review mirror ndio hiyo. Hapa cha kuongeza niongeze tu loop cuts, moja hapa, moja ikae hapo chini kabisa hapa, nyingine inakaa huku juu, na loop cut mbili hapa, yes, na hapa loop cut mbili na add loop cuts hivi kwa sababu na nitakuja ku add ile multi resolution. Kwa hiyo loop cuts zikiwa mbalimbali itafanya iwe kama yai. So kwa ku save tu kabla sija apply multi resolution ili isinisumbue, naweza nikai add material yake kabisa sasa hivi nika add kama itakuwa ni gray labda au hiyo rangi hiyo, alafu kioo chake ndio nilikuwa nataka ni add sasa hivi. Hii ndio itakuwa sehemu ya kioo na add material yake. Change hii to no, na change hii ni na apply, then roughness naweka is equal to 0, tayari itakuwa ina material ya kioo. Narudi hapa kwenye modifier, ngoja nijaribu ku apply multi resolution tuone itakuwa. Yes, iko vizuri. Tuadi tena, moja inatosha. Tuone, moja inatosha. Okay, na apply hii, nakuja kwenye hii na apply smooth shader. So far ndio hivyo namna. Sasa namna tulivyotengeneza hii review mirror pia ndio hivyo hivyo namna hiyo hiyo ambayo ingawa review mirror kidogo inaangalia upande wa dereva hivi. Okay, alafu ina bend. Sasa hapa ili kusudi niweze kubend vizuri inabidi ni change origin yake ije hapa juu. Hii ni unnecessary, kama utaona inakusumbua achana nayo. Snap cursor to selected. Nataka ni change hiyo origin ije hapo, set origin to 3D cursor, then rotate. Hapa hivi nitakuwa na uhuru wa kuirotate vizuri zaidi. Okay, so kitu kingine ambacho ni cha ku-add quick ni tumeshaweka review mirror, inabidi tuweke na side mirror hapa. Gari ni vintage, kwa hiyo side mirror na yenyewe itakuwa ina look vintage, kwa sababu kwenye nani yetu, kwenye textures zetu kule hivi hakuna, sijaona sehemu ambayo wameweka side mirror. Kwa hiyo hii ninajiongeza mimi tu na haikuwa kwenye plan, ila nimeona tu muonekano ili uwe mzuri, side mirror inatakiwa iwepo. Okay, kwa hiyo hapa hivi nita extrude scale. Then G, okay, mpaka hapa, then na insert face. Oh, what? No, hii hapa F ku insert face. Na select hii na scale hapa kidogo, na scale hii. Okay.
Then extrude scale again mpaka hapo. Alafu nakuja kuselect hii face pia, G, sogeza hapa, extrude scale, extrude hapa. Inakuwa tayari. Then hii na add loop cut mbili na scale out kidogo. Aha. Na add tena loop cut mbili hapa, G, navuta hii kidogo hapa, then hivyo. Sasa nakuja kwenye hii, nataka ni select hii, then extrude mpaka hapa. Okay, then insert face. Na snap cursor to selected, snap cursor to selected. Nataka ni add cube. Cube imekuwa kubwa sana na scale down mpaka hapo, then G mpaka hapa na scale kidogo hivyo. Nakuja kwenye hii then na extrude mpaka hapo, labda na scale down, G hapo. Then na extrude mpaka hapo. Sasa ili niweze kufanya vizuri, inabidi niiweke mahali ambapo nataka iwe. Kwa hiyo nitataka iangalie na irotate mpaka hapa. Nimerotate, na rotate y axis mpaka hapa. Itakaa wapi? Somewhere here. Okay, kama itakaa hapa, kwa hiyo nita scale kidogo down mpaka hapo. Na scale tena down. Sasa tunachagua ikae wapi? Ikae hapa au ikae huku mbele ya gari? Maana gari za zamani zilikuwa zinakaa huku. Ngoja kama niweke huku vintage, si ndio? Okay. Okay. Ukiwa na reference inasaidia zaidi kufanya kazi yako. Okay. So far hapa na extrude scale hivi tena na extrude namna hiyo hivyo. Kwa hiyo nita change origin ikae hapa tena. Kwa hiyo nita select hii, search snap cursor to selected, kisha kuja cursor hapo, then na change object origin to 3D cursor, inakuwa tayari. Kwa hiyo hii ni key smooth, shader smooth hivyo. Okay, so hapa pia nitaweza nika extrude scale kidogo namna hiyo. Sasa trick ni moja, ili kusudi itokee upande wa pili, unaweza ukaamua kuselect tu hiyo, ukaselect huku, kubonyeza control J, inatokea upande wa pili kule, kwa sababu hii tuliyo apply huku tayari inakuwa ina mirror modifier.
Okay. Sasa katika hapa tunakuwa tumemaliza kutengeneza hizo review mirror tayari. Kuna process ya kuja kuweka vioo. Sasa kwenye vioo, kabla hujaweka vioo, natamani kui subdivide, kui multi resolution, kuifanyia multi resolution pia hii gari. Kwa hiyo kuna vertices inabidi niziweke sawa kwanza kabla sijaendelea. Kwa hiyo nita add loop cut moja hapa, nita add loop cut ya nita add loop cut ya pili huku. Nita add loop cut ya pili hapa, alafu na add loop cut nyingine hapa, alafu na add loop cut nyingine tena hapa. Hizi zinasaidia tunapokuja ku apply ile multi resolution isiwe na shape mbaya. Pia hapa pia niki add loop cut mbili inakuwa poa zaidi. Na add loop cut nyingine sio muhimu sana but yani add loop cut nyingine hapa. Nimefika hapa nimeshakumbuka pia na tenki la mafuta linahitajika, lakini sio muhimu sana. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza wewe tengeneza. Okay. Okay, so far tumesha loop cuts za sehemu muhimu muhimu nimeshazi add. Bado hapa moja, bado ya hapa hapa pia ni ku add mpaka hapa. Okay, sasa hii ni optional. Ukiamua ku add hiyo multi resolution au usi add ni juu yako, iko very optional kwa sababu mpaka hapa hivi unaweza ukafanya animation, lakini ukisema add multi resolution inakuwa na uzuri zaidi. Ngoja tu save kwanza kazi, lakini ili itokee vizuri zaidi inabidi uapply pia uapply hii mirror modifier. Ngoja kwa by testing tu tuna apply, lakini tena tutarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nita apply hii afu una add multi resolution, una subdivide. Unaona ime smooth mambo fulani hapa ndani. Na unaona hizi roundness fulani hivi inakuwa ipo kwenye haya matairi. Kwa mfano uki click hapa hivi unaona hapa na hapa shape zinakuwa ya hapa hivi ni nzuri zaidi tofauti na ile ya mwanzo. Kitu ambacho nilikuwa nimesahau ni hiyo layer ya ndani pia. Kwa hiyo hii layer ya ndani kwa sababu haina mirror modifier, tunaweza tuka image tuna hii kabla ina mirror modifier ipo. Kwa hiyo tuta apply mirror modifier hii layer ya ndani. Hii ya nje tusha apply mirror modifier. Kwa hiyo nitafuta kwanza hii multi resolution. Kwa hiyo naanza kui add na select hiyo layer ya ndani na select layer ya nje, Control J kuzi merge, then nikija hapa hivi na add generate na add multi resolution na subdivide. Unasubiri kidogo, kama kompyuta yako ina uwezo itapiga kazi faster mpaka hapo tayari. Lakini sijapenda sana hizi kona za hapa. Hii kuna kona imetokea hapa kali sana hapa ndani. Kwa hiyo ndio multi resolution pia, kama hujaweka zile vertices vizuri, unaona hii. Kwa hiyo inabidi tu add vertices nyingine hapa ili iondoe huo ukali wa uliojitokeza hapa. Tuna apply hiyo. Unaona sasa hivi ilivyokaa, imekaa vizuri. Unaangalia sehemu nyingine ambayo pia ina madhara. Hapa katikati kuna nini hapa? Hapa katikati ni kama mesh zilikuwa hazijaungana vizuri. Kwa hiyo ili ziungane vizuri Ni tuna merge by distance. Sijajua sasa kama ni za nje ya gari au ndani ya gari, sijajua. Okay, tuna merge by distance layer zote zilizoko hapa. Kwa hiyo na merge by distance zinakuwa zimeungana kwa sababu tuna setting ambayo tulikuwa tumeshaiweka huko hivi, tulisha merge sehemu fulani huko nyuma. Kwa hiyo tukija hapa, ukibonyeza urudi kwenye object mode, inakuwa imekaa vizuri. So far ule usmooth umeongezeka kwenye gari kwa sababu tumeadd hiyo multi resolution. Okay, so kinachofuata pia nadhani hapa ni ku add vioo, ambayo hiyo nitaiweka kwenye tutorial nyingine, sio hii tena. So tukutane kwenye tutorial nyingine tena ambayo tutaweka vioo na kuipa gari rangi. Haya, karibu tena mpaka wakati mwingine.